Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii hivi punde, ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na DC Mwijaku. DC Mwijaku bana. DC Mwijaku akutwa na kesi ya kujibu bana. Unaona? Mwijaku akutwa na kesi ya kujibu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemkuta na kesi ya kujibu mtangazaji wa Clouds FM Mwemba Brighton almaarufu kama Mwijaku katika shtaka la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria linalomkabili. Ikumbuke bana, shtaka hili lilikuwa limemkabili kwa muda mrefu sasa. Mahakama hiyo imemkuta na kesi ya kujibu. Mahakama hiyo imemkuta na kesi ya kujibu DC Mwijaku bana. Mwijaku anashtumiwa kusambaza picha za utupu na msanii wa Bongo Movie Menina Abdurazaki Atiki maarufu kama Menina Algeria kati ya Septemba 17, 2019 na Oktoba 20, 2019 bana. Mwijaku alisambaza picha hizo bana. Unaona bana, kaka yake Mwambino kimemkuta kitu. Pole Mwijaku bana, pole Mwijaku, Mwijaku bana, kimemkuta kitu kizito ambacho inatakiwa akakijibie mahakamani. Ilikuweje paka ukasambaza picha za utupu? Ulikuwa unasambaza picha hizo kwa sababu ipi? Kwa sababu ukikumbuka sheria ya Tanzania hairuhusu mtu kusambaza picha za utupu, hairuhusu na inakemea vikali mambo hayo ya kusambaza picha za utupu. Lakini Mwijaku bana, sheria kesi hiyo imemkuta. Lakini wadau walikuja wakasema ni bora ukaishie jela kwa sababu umetuchosha na kelele zako, umetuchosha na umbea wako, ni bora ukaishie jela bana. Huyu hapa alikuja akasema haya yamekukuta, Segelea inakuita sasa. Haya yamekukuta, Segelea inakuita. Lakini huyu hapa, pole sana Mwijaku, ila ulipenda mwenyewe, ni kwa nini usambaze picha za utupu? Pole sana Mwijaku. Pole sana Mwijaku, kwa nini usambaze picha za utupu bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwa nguo kali za, unaona, huyu hapa alikuja akasema hii kesi kumbe bado ipo. Hii kesi kumbe bado ipo. Ipo, ulizani imeisha. Hii kesi bana bado ipo. Mwijaku anakabiliwa na kesi moja, kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Unaona, huyu hapa alikuja akasema ya kwamba alhamdulillah, afungwe kifungo cha maisha, raia tumemchoka. Alhamdulillah, afungwe kifungo cha maisha, raia tumemchoka. We naye Mungu yuko pamoja na ujinga aliyofanya, sheria ifate mkondo wake bana. Unaona, Mungu hayupo pamoja na ujinga aliyofanya, sheria ifate mkondo wake, yani ndo akome. Sasa pole ya nini? Sasa pole ya nini? Asije akasema mahakama ipo baharini huyu, asije akasema mahakama ipo baharini, afungwe miaka 20 tu. Mie namtakia jela njema, kamzalilisha Menina wa watu. Mie namtakia jela njema, amemzalilisha Menina wa watu. Aposti kuna muujiza mwingine na huku, unaona, afadhali Mungu amesikia dua, afadhali Mungu amesikia dua. Ukitoka hapo unakutana na msumari wa Chibu huu mwaka mpaka uishe kayoka vizuri. Unaona bana, akanyoka vizuri, lakini kwanza nicheke mie. Akome amezidi kihelehele mabwe, mwambwane. Safi sana kidogo yatapungua. Safi sana kidogo yatapungua. Utupu wa nani tena? Unaona, acha akanyoke, kazidi kila kitu, anajifanya anajua yeye. Tamaa apewe kifungo tena, apewe kifungo kwa kudhalilisha Menina. Hakika Mungu amejibu.
Hii ndiyo ile kesi ya MENINA ndo yenyewe. Asante Mungu. Alo mi MENINA ni nyoko. Alo MENINA ni nyoko. Ni furaha kubwa kuona watu wanapata tumaini jipya baada ya kutumia, naona baada ya kukamatwa kuambiwa huyu anaenda kuozea Segerea bana eh? Lakini huyu hapa leo nimegundua lile jina Mwambino, kumbe kifupi cha jina lake huyo sio Mwemba, ni Mwambi. Mwambi, Mwambi sio Mwemba. Lakini huyu hapa alisema labda aliomba tena maake inaruhusiwa, ila Mwamba Mzumbe hakumaliza chuo japo ana akili nyingi, ila hizi tabia zimemponza tangu Mzumbe bana. Hizi tabia kumbe ni zake toka Mzumbe, hakumaliza chuo, alikuwa na akili nyingi. Huyu itakuwa ni mwanafunzi mwenzake bana, anaitwa nani huyu Mzumbe? Anaitwa Bunda Vitochi, Bunda Vitochi huyu bana atakuwa ni mwanafunzi mwenzake na Mwambino. Juma bado nyie na ICU yenu bado nyie, afunge mjinga huyu. Unaona, hey, makubwa haya, mwanaume hujawahi unaona, afunge, afungwe, afungwe. Unaona huyu afungwe aliandika mara tatu afungwe. Mama Afrika aliandika afungwe, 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 afungwe. Kamzalilisha sana yule binti anaweza kuua da, haikubaliki. Haya kaenda debe sasa, kanyie debe. Haya kanyie debe sasa, umbea umeisha. Unaona hayawi hayawi sasa yamekuwa mbwa huyo. Hayawi hayawi sasa yamekuwa mbwa huyo. Sasa Juma unampa pole ya nini huyu chizi? Acha afungwe, alijitapa sana kwa kumzalilisha mwenzake, afungwe hata maisha kabisa. Mbuzi huyu huenda atapunguza shobo, afungwe hata maisha. Mbuzi huyu huenda atapunguza shobo. Unaona, lakini Bunda Vitochi tena alirudi. Alafu huyu hata Nzumbe alikuwa akiwa na mwanamke utajuta, ukiwa ni mwanamke wake utajuta. Na anaanza kumueleza tangia alivyoingia mpaka alivyomwaga asubuhi, chuo kizima kinajua aibu gani. Halafu Nzumbe hakumaliza huyu chuo, alifukuzwa. Kuna jambo alifanya ila sio kwamba alifeli, hapana, kuna jambo alifanya akiwa mwaka wa pili nadhani. Unaona kuna jambo hakufukuzwa kumaliza hata chuo pale, zile degrees sio alizitoa wapi? Wewe unaendekeza ushoga, kesi yako ipo kikangoni bana. Bwabwa mwenzio inaenda paswa wanyapala huko, wanaenda kupapaswa na wanyapala huko ko. Yuko wapi umsaidie kulipa faini? Hamonenga yuko wapi akusaidie kulipa faini? Awe mfano, hatutaki fidia, tunataka miaka akafanye kihelehele jela. Unaona, aende jela, hakuna cha pole. Alitaka umaarufu, aende jela, hakuna cha pole, alitaka umaarufu bana. Unaona mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, Mwijaku bana imemkuta hayo, tunampa pole. Je, wewe mpenzi msikilizaji, wewe unaungana na mashabiki ambao wamekemea kitendo hiki na kusema ya kwamba Mwijaku akafungwe au wamsamehe tu na ajirekebishe, aache tabia hiyo? Kama sisi Safi Online tunamtakia bana asamehewe, ila tunaachia kazi hiyo mahakama ndo yenye kuamua afanywe nini, ndo yenye kuamua atendewe nini. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo ndo ilikuwa issue zilizotufikia hivi punde, bwana Mwijaku bana amekutwa nazo. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Asante.